Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuthamini mchango wa sekta binafsi katika kuimarisha ustawi wa jamii ya Watanzania. Waziri Mkuu Majaliwa ameyasema hayo wakati akimwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika uzinduzi wa hospitali ya Saifee Tanzania uliofanyika mwishoni mwa wiki iliyopita jijini Dar es Salaam. Amesema sekta binafsi zimekuwa zikiunga mkono jitihada za serikali katika kutoa huduma mbalimbali za kijamii kama vile shule, maji, usafiri wa umma, mawasiliano, afya na huduma nyingine za kijamii.
Mheshimiwa Rais atakaporudi nitakwenda kumpa taarifa very positive kuhusu Saifee Hospital Tanzania. Uwekezaji wenu wa majengo, lakini vifaa tiba na huduma zinazoendelea excellent. Naenda kumfikishia Mheshimiwa Rais. Serikali itaendelea kuwaunga mkono kwa namna yoyote ile kwenye uwekezaji wenu. Wizara yetu ya Afya itaendelea kushirikiana na nyie kuhakikisha kwamba tunaboresha sekta ya afya kwa ushirikiano kwa pamoja, na yale ambayo yanatakiwa na nyie mtekeleze ili kuimarisha utoaji huduma afya, fanyeni. Na baada ya kusema hayo maelezo yangu, sasa ndio nakuja kutamka rasmi lile ambalo tumelifanya kwamba tarehe 18 wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, kwenye ziara hii maalum ya hapa Saifee Hospital, napenda kutamka rasmi kuwa hospitali ya Saifee Tanzania imezinduliwa rasmi.
Kwa upande wake, Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema ujio wa hospitali ya Saifee utasaidia kuongeza nguvu hapa nchini katika idadi ya hospitali zilizopo kwenye utalii tiba kwa lengo la kuongeza kipato kwa taifa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuhakikishie kwamba sisi Wizara ya Afya tutaendelea kujituma usiku na mchana, ikiwemo kushirikiana na sekta binafsi katika kuboresha upatikanaji wa huduma za afya kwa Watanzania. Saifee ni hospitali nzuri kama tulivyosema kwa majengo, lakini pia sisi kama serikali, Wizara ya Afya tunashirikiana nayo katika kuvutia wagonjwa kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo tumebainisha kwenye mpango ambao umetuelekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Mheshimiwa Rais Samia kuleta wagonjwa kutoka nje ya nchi. Tunazo hospitali sita: Hospitali ya Taifa Muhimbili, Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, Moi, Ocean Road, na kwa hiyo nne za serikali. Tumeongeza hospitali mbili, Saifee na Aga Khan, zinaungana na hospitali nyingine nne ambazo tunaziangalia na kuzilea kwa jicho kubwa ili kutoa huduma za matibabu kwa wagonjwa kutoka nje ya Tanzania. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaenda vizuri. Mwaka 2022 hospitali hizi sita ikiwemo Saifee tumeona wagonjwa au tumetibu wagonjwa kutoka nje ya nchi 5705, 2023 wameongezeka hadi 6931. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, mtaona maelekezo yenu ya kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha tiba utalii yanatekelezeka, ikiwemo kutokana na ubia ambao tunayo Wizara ya Afya na hospitali ya Saifee.
Naye mwenyekiti wa bodi ya hospitali ya Saifee Murtadha Albai, ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa MCL, wakati wa uzinduzi wa hospitali ya Saifee amesema kuwa hospitali hiyo ina wafanyakazi 370, kati ya hao wafanyakazi 350 ni wazawa na wafanyakazi 20 ni wataalamu wageni katika nyanja za afya ambao pia wanashiriki katika kuwajengea uwezo wafanyakazi wazawa. Amesema ufunguzi wa hospitali ya Saifee ni matokeo ya sera nzuri za afya katika serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inayolenga kuboresha huduma za afya kwa jamii ya Watanzania na wageni wanaokuja kutibiwa nchini.
Takwimu hizi zinaonyesha dhamira yetu ya dhati katika kuchangia ukuaji wa kiuchumi na ustawi wa jamii yetu kupitia ajira na mafunzo ya stadi za kazi, huku tukizingatia kwamba huduma bora za afya Zinategemea ujuzi wa wafanyakazi wanaozidi kuboresha na kujengwa kupitia mafunzo na uzoefu.
Serikali kupitia sekta ya afya inatekeleza kwa vitendo sera ya ubia kwa kufanya kazi pamoja na baadhi ya vituo vya kutolea huduma za afya vinavyomilikiwa na sekta binafsi. Miongoni mwa huduma za afya zilizomfurahisha Waziri Mkuu hospitalini hapo ni pamoja na huduma za upasuaji wa moyo, mgongo, ubongo kwa kutumia teknolojia ya kisasa.
Informative TV, we believe in knowledge.